Mwaka 2050 ambayo inakwenda kujenga Tanzania yenye mambo makubwa, Tanzania yenye uchumi wa dola za Marekani trilioni 1, yenye wastani wa pato la taifa, pato la mtu kwa mwaka la dola 7,000, takriban shilingi milioni 18 hivi, ikilinganishwa na sasa ambapo pato la wastani la mtu ni dola 1346.7. Tunakwenda kujenga mwaka 2050. Ndoto yetu ni kuifikisha Tanzania ambayo wastani wa mtu kuishi utafika miaka 75. Leo hii tuliosogea sogea miaka mingi wachache Tanzania, na wastani wetu ni kama miaka 69 hivi. Sasa tunataka tutengeneze maisha bora kwa Watanzania, wastani wa maisha ya mtu ufike miaka 75 ikilinganishwa na miaka 69 ya sasa. Lakini tunakwenda kujenga Tanzania ambayo vifo vya akina mama wakati wa kujifungua, watoto wachanga na watoto wa chini ya umri wa miaka 5 vitakomeshwa. Sasa hivi bado tuna vifo vichache, tumepiga hatua kubwa, lakini ifikapo 2050 tunataka tuseme basi kwa matukio ya namna hiyo. Lakini tunataka kwenda kujenga Tanzania ambayo watoto wote wanaopaswa kwenda shule wataandikishwa kwa 100%. Leo tuko kama asilimia 98.5. Tunataka tufike 100%. Tuifikishe Tanzania ambayo upatikanaji wa maji safi na salama utakuwa 100%. Leo tuna asilimia kama 85 vijijini na asilimia 95 mijini. Tunataka tufike 100%. Tunataka matumizi ya umeme kwa Watanzania yafike wastani wa kilowatts 3,000 ikilinganisha na kilowatts 256 za sasa hivi. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutakuwa na Watanzania ambao wanatumia teknolojia za kisasa katika uzalishaji. Tutakuwa na uwekezaji mkubwa kwenye viwanda. Tutakuwa na mambo mengi ambayo yanahitaji umeme, na hivyo umeme utakuwepo wa kutosha. Na wakati huo lengo letu ni kwamba tuongeze uzalishaji kwenye gridi ya taifa kutoka megawati 4,038 za sasa tufike megawati 70,000. Na huku mbele nitawaambia tunafikaje, kwa sababu ni mambo ambayo tayari yako kwenye mpango madhubuti na Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali tuanze rasmi utekelezaji wa dira. Kwa hiyo ndugu zangu, ziara za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tukianza na hii ya Urusi, imekwenda kuimarisha uhusiano huu na nchi ambayo ina uchumi mkubwa duniani. Ukizungumza nchi ya Urusi unazungumza nchi yenye uchumi wa takriban dola za Marekani trilioni 2.65. Ni uchumi mkubwa, ni miongoni mwa nchi 10 zenye uchumi mkubwa duniani. Nchi yenye wastani wa pato la mtu la dola za Marekani 18,000 kwa mwaka. Yaani wenzetu Warusi ukipiga wastani wa pato la mtu kwa mwaka ni kama ni milioni 50. Sisi tunazungumza tufike milioni 18 ifikapo mwaka 2050. Sasa hivi tuko kama milioni 3 na kama na nusu hivi. Kwa hiyo tunakwenda kuimarisha uhusiano na nchi ambayo tayari uchumi wake mkubwa. Tutashirikiana kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye uwekezaji, kwenye madini na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo kupitia kwenye ziara hii tukubaliana ushirikiano kwenye maeneo hayo, kushirikiana kwenye kuchimba madini ya uranium, lakini kuyakata kuzalisha umeme, ndio hizo megawati 70,000 ninazosema tufikishe ifikapo mwaka 2050. Lakini pia tumekubaliana kushirikiana kwenye kilimo, kwenda kwenye uzalishaji wa ndizi, kuna mashamba kule Morogoro na maeneo mengine, wenzetu watakuja wataleta teknolojia.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.